Na matumaini yangu mtazamaji wa CGFM Digital uko vizuri kabisa. Leo ni siku nyingine ambako tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kuzungumza mengi yaliyojiri katika dunia yetu, lakini hasa katika mkoa wetu wa Tabora. Nipo hapa leo maeneo ya Kariakoo katika mkoa wa Tabora, hapa katika manispaa ya Tabora mjini, kuzungumza na Maria Kashinje ambaye yeye ni mlemavu wa miguu na atatuambia historia yake mpaka ambako amepitia katika chungu na tamu ambazo amezipitia kwenye maisha, lakini mpaka leo ni wapi ambako amepitia, ametoka na ni wapi ambako anaelekea na kitu gani ambacho anawaambia Watanzania, lakini hasa wana Tabora. Nipo naye hapa, nisiwe mwingi wa kuzungumza sana kwa kuwa yeye mwenyewe yuko hapa. Habari gani?
Habari yangu ni nzuri baba, niko vizuri namshukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa. Kwa mimi nimekutambulisha Maria Kashinje, lakini natamani sasa ujitambulishe mwenyewe, umwambie mtazamaji ambaye anakuangalia kwa muda huu unaitwa nani, lakini pia wasifu wako wote.
Mi ni Maria Kashinje Mahona Kabudi, ambao nimezaliwa maeneo ya Shinyanga. Nimezaliwa nikiwa mzima, baadaye nimekuja nikiwa na miaka 7, nikawa nimepata ulemavu. Nilipopata ulemavu, nikawa nimekaa tu hapo nyumbani sasa, nikashindwa hata kufanya chochote.
Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata huo ulemavu? Kwenye hiyo nini kilitokea, ilikuwaje mpaka ukapata ulemavu?
Yaani
Ulizaliwa ukiwa na ulemavu au ilikuwaje?
sijazaliwa na ulemavu, nilizaliwa nikiwa mzima tu. Nikaanza kuumwa tu, kuumwa tu mpaka nikafikia maeneo kama mpaka mwisho wake nikashindwa hata kunyanyuka. Baba akawa ametukimbia sasa hicho kipindi. Amemkimbia yani mama. Na alivyomkimbia mama akiwa tayari ameshamzaa na mdogo wangu. Sasa ni
Ulikuwa una umri gani
wakati anatukimbia
wakati unapata ulemavu?
nilikuwa na miaka 7. Nilikuwa na miaka 7. Hapo nikawa mlemavu sasa na mpaka sasa unavyoniona.
Sasa kwenye historia yako mpaka unapata ulemavu wakati baba anawakimbia, ulibahatika kupata elimu au baba alivyowakimbia maisha yakawaje?
Sikuweza kupelekwa shule, babu akawa anakataa, anasema tu mtoto wangu atasumbuka. Sikuweza kuenda masomoni. Ila watu walikuwepo na wenye kuhitaji nikasome, lakini babu hakukubali.
Babu hakukubali. Baada ya hapo maisha yako yalikuwaje? Baada ya kukimbiwa sasa na wazazi na babu kutokubali kusomeshwa, maisha yalianza kuwa vipi?
Maisha yangu yalianza kuenda kuwa magumu, magumu, isipokuwa mimi ni mtu ambao ni mwanamke. Baadaye nilipata bwana, nikawa nimepata ujauzito, na huo ujauzito ikawa bahati mbaya, ikawa umetoka.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka iliyopita siwezi kufahamu sana.
Ni miaka ya nyuma zaidi.
Ni mwaka wa nyuma zaidi.
Ukiwa wapi hapo?
Nikiwa Shinyanga.
Ukiwa Shinyanga. Sasa baada ya hiyo mimba kutoka au ujauzito kutoka, maisha yaliendeleaje?
Yaliendelea kuwa magumu, baadaye babu mwenyewe akafariki. Alivyofariki babu, ndo nikawa nimekuja hapa, kuna sehemu inaitwa pale jimboni, pale kwa masista wa Huruma. Nikawa nimekaa kaa kidogo, akawa ameonekana huyu bwana alionioa.
Sawa. Sasa kwenye familia yenu umesema mlizaliwa watatu ambako tulizungumza mara ya kwanza, na wote inasemekana ni walemavu.
Tulizaliwa watatu.
Ilikuwaje mpaka nyie wote mkawa walemavu? Ni wote mlizaliwa mkiwa na ulemavu au baada ya kufika umri fulani ndio mlipata ulemavu huo?
Tulivyokuwa wakubwa na wote walinifuata hivyo hivyo wakiwa na miaka 7 7 wote. Isipokuwa mvulana wetu ndiye alikuwa na miaka 5. Yeye ndiye akawa naye akawa mlemavu.
Akawa mlemavu. Baada ya kuja huku jimboni maisha yakawaje?
Yakawa magumu tu, yakawa magumu, bado ndio nikawa nimepata tena huyo bwana, ndio nikaanza kuishi naye. Nimeishi naye, baadaye akawa amefariki. Alivyofariki nimepata changamoto ambayo yani ni kubwa mno.
Uliishi naye kwa muda gani hasa?
Nimeishi naye kwa miaka kama 10 hivi.
Sawa, kutoka jimboni hadi kuja hapa.
Situation ilikuwaje moja kwa moja mchakato wa kutoka jimboni mpaka kupata eneo hili ambalo sasa hivi unakaa lakini pia unaishi, ilikuwaje hasa?
Sasa nilipokuja hapa ndo nikawa tumekaa, baadaye wanajeshi wakawa wanazunguka, wakasema mama kaa hapa. Ilikuwa ni eneo tu, kajumba kalikuwa ni haka. Kaa ni eneo tu sasa. Tumekaa sasa. Bahati mbaya huyo mwenzangu akafariki, alivyofariki mtu mwingine akaja sasa kutaka kunisumbua sumbua.
Ni mtu gani huyo aliyekuja kutaka kukusumbua?
Siwezi kumtaja kwa jina.
Lakini ni wa kiume au alikuwa
Ni wa kiume ambao mtu ambao ni mtu tu na maisha yake mazuri tu, lakini shangaa alikuja kunivamia mimi ambapo sina chochote.
Okay. Wewe ulipapataje moja kwa moja, lakini huyo mtu alikuwa na uhusiano gani na wewe moja kwa moja?
Huyo ambaye aliyokuja, maana alikuwa kila wakati anasumbua, na hata wakati kipindi kile alikuwa anakuja anasema hapo uondoke hapa kwangu, hapa kwangu. Mimi nanyamaza tu, namsukumia Mungu. Sasa kuna siku ndo akaja kabisa akasema hapa naomba nakupa miezi 6 uondoke. Wadau wakanisaidia.
Haya, sasa yeye kasema uondoke, lakini mpaka sasa hivi uko hapa.
Niko hapa kwa neema ya Mungu sasa.
Imekuwaje sasa ukabaki, lakini pia wadau gani ambao wamekusaidia mpaka umebaki hapa?
Kuna watu ambao walioniambia we kaa tu, sasa huyu mtu nampeleka wapi? Kuna wengine walimfikishia habari, huyu mama mwacha ataenda wapi unapomuona hali yake ilivyo, aenda akapange, akapanga anailipa nini hiyo nyumba? Atapata nini?
Mwisho unasema ulipapataje hapa?
Walikuwa uwazi, wanajeshi walikuwa wakipita pita, walivyokuwa wanapita pita ndo wakanikatia hii eneo wakati bado hawajaanza kupima.
Ulisema kulikuwa kuna jengo moja hapa.
Si ndio kulikuwa na nani kapakala, nakawa ninakaa sasa. Ilikuwa hicho kipindi mume wangu anavuta mawe mlimani, tunakuja tunagonga kokoto. Hicho kipindi nilikuwa nagonga kokoto.
Hiyo nyumba wewe ulikuta hapa? Yes.
Nilikakuta kapakala.
Sawa, sasa hivi kuna majengo mawili hapa. Ni mlijenga wakati gani?
Tulijenga wakati huo huo tu tulivyofika.
Sawa. Tukija kwenye maisha ya kawaida, tunajua kuna mahitaji ambayo unatakiwa upate moja kwa moja.
Ndio.
Nani hasa ambaye anakuleteaga mahitaji hayo au huduma nyingine, kwa mfano chakula na vitu vingine, unavipataje?
Mimi nateseka mno. Mahitaji ya kila siku kwa kweli hapa nilipo nina ndoo kama hiyo ya maji ni moja. Kuna kijana ambao ni mtoto wa mdogo wangu ambao naye nimemsukuma sasa hivi aende kutafuta tafuta angalau kariziki.
Kuna sehemu yoyote ambayo anapatia riziki ambayo inajulikana?
Yanaitwa tu na watu kupalilia palilia.
Aha. Sawa sawa. Lakini kwenye maisha ya kawaida kupata hizo riziki pia inakuwapo ni changamoto.
Ni changamoto, changamoto sana.
Sawa. Sawa sawa. Sasa
Tena ni changamoto mno. Sina choo, sina nyumba, yaani shida moja kwa moja tu.
Lakini hapa pia tumekukuta na mama ambaye unaishi naye. Huyu ni mama yako mzazi au una uhusiano naye
Mama mzazi. Mama yangu mzazi kabisa.
Ambaye ndo aliwazaa mkiwa watatu? Kwa nini upo naye wewe hapa wakati kuna mtoto mwingine ambaye ana familia yake kabisa?
Niko kuna mtoto wake ambao ni naye ni mlemavu, ambao ni mtoto wa kiume. Mtoto yule wa tatu tena ambao alikuwa anaishi naye amefariki. Kwa hiyo alivyofariki sasa mama atakaa na nani?
Inabidi akae na wewe.
Inabidi akae na mimi, na mimi sio wakati, kila wakati damu inaniishia, kusogea kwenye moto ni tabu.
Kwa hiyo usiniambie na wewe huwa unapika.
Napika.
Unapika kabisa.
Napika.
Sawa sawa. Sawa, mtazamaji wa CGFM Digital, kama ambavyo unashuhudia hapa, ametueleza mambo mengi sana Maria Kanje kuhusiana na maisha yake, lakini mambo ambayo amepitia. Kuna watu pia wakiwa wanataka kulichukua hili eneo ambalo anakaa hadi kurasimishwa kwa wanajeshi, ambako yeye sasa hivi ana kopi ya urasimishaji wa eneo lake ambalo anaishi kwa sasa, lakini kuna original ambayo ipo kabisa na kwamba ile eneo sasa ni lake. Watanzania mnashuhudia mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na tupo tukiwa tunaendelea kujua sasa Nini ambacho hasa tunahitaji kufanya au kusaidia Mtanzania mwenzetu na mwanatabora mwenzetu kuhakikisha naye anaishi maisha kama sisi, kwa sababu binadamu sasa wote sisi tuko sawa. Sasa Madam au Bi Maria Kanje, Nini Kashinde, nini ambacho unatamani sasa upate kwa muda una msaada upi ambao tunahitaji tukusaidie moja kwa moja?
Kashinje. Mi nataka nisaidiwe nyumba.
Nyumba
Nyumba na choo.
na choo. Sawa. Sasa unaweza ukasema pia na mtazamaji ambaye anakusikiliza.
Mi natamani wanisaidie nyumba Watanzania wenzangu. Pia na choo, yani mi nahangaika mno. Na mimi ni binadamu kama wenzangu tu. Natamani na mimi niwe na maisha angalau afadhali fadhali. Kwa kulala shida nini, yani na shida tu. Naomba wanaonisikiliza na wanaoniona waniangalie kwa makini. Kwanza hapa nimejifunika, naweza wakaniona jinsi nilivyo tu. Kaniona sina miguu, naona kama hivi.
Sawa sawa. Na mtazamaji, kama ulivyosikiliza msaada ambao tunatakiwa tutoe au tumchangie mwenzetu sisi kama Watanzania, lakini kama Wanatabora, kuhakikisha kwamba Bi Maria Kashinje tunamsaidia, lakini pia anapata mahitaji ambayo tunapata sisi wote binadamu wa kawaida, lakini pia kama kuna mtu ambaye anaweza akamwajiri kijana wake ili maisha mengine au mahitaji mengine ayapate, pia anaweza akawiwa kutoa au kutoa kile ambacho alichonacho kwa ajili ya kuhakikisha Bi Maria Kashinje anapata sehemu ya kuishi, lakini pia anapata choo kizuri kwa ajili ya mahitaji mengine ya familia, kama ambavyo amesema hapa, yupo na mama, lakini yupo pia na mjukuu na yupo na kijana wake. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na Wanatabora tuhakikishe kwamba hili tunalibeba wote na tunalimudu kwa uzito uliokuwepo mkubwa. Bado tutaendelea kukupa feedback na marejeo ambayo tunawasiliana na Maria Kashinje, lakini na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Bi Maria Kashinje katika maisha yake. Sasa hivi tunaweza tukakupa mawasiliano ambayo wewe ukiwiwa kutoa kidogo ulichonacho unaweza pia ukatoa ili Maria Kashinje apate hata kidogo kitu, tuone wapi ambako tunaweza tukaanzia, mwenye taasisi, mwenye biashara, kwa sababu kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa hiyo hata wewe mwenye kidogo tu pia tunaweza tukachangia ili tuone tunamsaidiaje Bi Maria Kashinje. Kwa kumalizia sasa, Bi Maria Kashinje, wathibitishie kuhusu kwamba ile eneo ni lako na vipi wanaweza kukusaidia kwenye ujenzi wa nyumba.
Yaani hili eneo ni langu kabisa, kila kitu kiko kwa mtendaji na kwa mwenyekiti kipo hicho kisibiri. Kwa hiyo hapa ni kwangu kabisa, yaani nahitaji tu wanisaidie Watanzania wenzangu.
Na hii hati ni eneo hili
Hii ni na hati yenyewe niliyoshikilia ni hii.
ambao ndo wanajeshi walikurasmi.
Na ndo ni wanajeshi ndio waliniletea. Na jana nilikuwa nao hapa.
Hapa hapa
Nilienda idara ya maji, nilipofika idara ya maji wakati narudi walinifuata wenyewe wakanileta mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo hapa ni kwangu.
mpaka hapo. Na ile hii ni hati ya eneo
Na eneo na hati yangu ni hii ninayo.
ya eneo. Sawa mtazamaji, sasa naweza na mimi nikakuthibitishia kwa kusoma hii hati ambayo ya eneo hili. Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania ndio ambao wametoa hii hati ambayo ni simu ya upepo faru, simu ya mdomo 0739204057. Twende sasa kwenye dhumuni la hii karatasi au barua yenyewe au hati ya eneo. Kurasimisha eneo Bi Maria Kashinje Mahona. Husika na kichwa cha habari hapo juu tajwa. Eneo analoishi Bi Maria Kashinje Mahona lililopo katika mtaa wa Kariakoo, wilaya ya Tabora mjini, mkoa wa Tabora, lilikuwa ni eneo linalomilikiwa na jeshi. Mwanzoni Bi Maria alikuwa akiishi na mume wake aitwaye Kiv Peter au Steve Peter Mponya Mashala ambaye alifariki mwaka 2020. Wakati jeshi limepima maeneo yake kwa ajili ya urasimishaji rasmi mwaka 2021, eneo hili lilibakishwa nje ili Bi Maria Kashinje Mahona mlemavu ambaye kidogo ana upungufu wa miguu aweze kuendelea kuishi, kwani hakuwa na msaada wowote pamoja na ulemavu alionao. Kwa barua hii inaomba Bi Maria Kashinje atambuliwe kuwa mmiliki Rasmi wa eneo hili ili apatiwe huduma zinginezo za kijamii kutoka kwa serikali na kwinginepo. Kwa hiyo hakuna utapeli wala hakuna nikurudishie mwenye hati yako sasa.
Asante sana.
Hakuna janja janja yote ambayo inaendelea. Tuhakikishe tu Bi Maria Kashinje anapata malazi na nyumba ya kukaa, lakini pia choo na mahitaji mengine muhimu. Pia unaweza ukatuma ulichonacho sasa ukiwa umewiwa moja kwa moja, maana kutoa ni moyo si utajiri, kwa namba ambazo zinapita chini hapo utatuma, lakini pia jina litakuja Maria Kashinje, si ndio?
Ndio, Maria Kashinje Mahona.
Mahona, jina litakuja Maria Kashinje Mahona. Kwa moja tuendelee kusaidiana sisi kama wana Tabora, lakini kipaumbele hasa kwa Watanzania tukiwa tunaijenga nchi, lakini pia tunajijenga sisi kama jamii kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri na tunaishi kwa usawa moja kwa moja. Jina langu ni Anton Mpandula kutoka CGFM Digital, na tunaendelea kukupa mengi kupitia mkoa wetu wa Tabora, mkoa mkubwa kuliko yote nchini Tanzania, lakini tukiwa tuna rasilimali kede kede. Tutoe msaada, maana kutoa ni moyo si utajiri.